Safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya
Tulia hapo. Uko chini mimi. Tulia. Tulia. Weka silaha chini. Weka juu. Weka juu. Weka juu.
Sijaua mimi, yeye ndo alitaka kuniua.
Tulia. Tulia. Wewe mkubwa.
Nimetulia. Nimetulia. Yeye ndo alitaka kuniua jamani, sio mimi, mimi sijaua. Sijaua jamani.
Tulia, nitakupa mabanzi wewe. Na choyo. Kesi siyo yangu mimi nasingiziwa. Ina maana kweli jela naishia. Hivi ni kweli kila shahidi anapotea, anapotea kwenye safari ya msomi. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni.
Hapa ndo kwetu, ningekuonyesha humo nyuma huko, ila ndio hivyo, muda hakusubiri. Mlango wenyewe umefungwa, dada sijui kaenda wapi. Ningekuonyesha je ndani.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi.
Mtazamaji wa The Third TV, karibu sana. Na hapo unavyoona nyuma yangu kuko na utepe ambao unaonesha sini ya mauaji ambayo yametokea hapa. Sasa niko hapa na detective ambaye atatuelezea kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea hapa ili tuweze kufahamu. Habari yako?
Salama kabisa.
Naona kuna utepe wa sini ambayo imetokea tukio hili la mauaji. Unaweza ukatueleza kidogo kwamba ni kitu gani hasa ambacho kimefanyika?
Kilichotokea hapa ni mauaji ya kutisha.
Asante Tobi, kunatosha.
Dada. Dada. Hayupo. Nasi kachelewa kurudi sokoni.
Aya, asante, bye.
Ungekaa bana kidogo.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi.
Ni mauaji ya kutisha na ndio maana unaona askari bado anaendelea na uchunguzi, tunaendelea kufanya uchunguzi.
Je, unaweza ukatuambia labda sababu hasa ya mauaji hayo, chanzo ni nini?
Ndio maana tumekuambia bado tunaendelea kufanya uchunguzi, lakini tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye tumemkuta na kielelezo alichokuwa anafanyia hayo mauaji. Kwa zaidi uchunguzi bado unaendelea, lakini
Mwanangu nenda shule. Nenda shule mwanangu, nenda usome mwanangu.
Ah, babi mkubwa bwana, masuala ya shule bwana. Babi mkubwa, mimi shule mimi, bwana shule mimi sitaki. Ukitaka mami niende shule, ukubaliane na mawili. Niendelee na kazi zangu huko au nibaki hapa nyumbani tulale njaa. Faza mwenyewe unamjua.
Baba anakuwa hayo. Mwanangu basi.
kuna mtu mmoja pia ambaye tumemkuta bado yuko hai. Mpaka sasa hivi tumepata taarifa kwamba yuko hospitali na anaendelea na matibabu. Kwa nadhani taarifa zaidi tutaendelea kuwapa taarifa zaidi.
Kwa kumalizia, je, mtu huyo aliyefariki ni mwanamke au mwanaume?
Ni kwamba mpaka sasa hivi majina ya marehemu bado hayajafahamika. Kwa kadri tutakapokuwa tunaendelea kufanya mahojiano na kuendelea kuhoji na majirani, nadhani tutapata taarifa kamili.
Basi nashukuru sana kwa wakati wako.
Asante, asante.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni detective ambaye ameweza kutoa taarifa juu ya tukio ambalo limeweza kutokea mahali hapa ambapo ni mauaji ya kikatili, mauaji ya kutisha kabisa, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.
Sasa ndo nakwambia.
Baba yako mwenyewe unamjua. Akija hela unaleta wewe ndo nataka atumie na yeye. Hela kula toka asubuhi hatujaachiwa hapa jamani. Basi kama hutaki kusoma mwanangu, nitafanyaje? Niendelea jembe langu.
Sasa unajua mimi zero kichwani hamna kitu ila ni mkubwa.
Ni safari ya msomi
Basi baba, jembe langu, usikasirike baba. Nenda kafanye kazi. Babako mwenyewe haeleweki.
Na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Nangaika kutwa na mitaa.
Afande, naomba nifungulie. Mimi sijaua jamani. Mnaninyanyasa bure, mnanionea, mimi sijaua.
Binadamu, binadamu, binadamu umeumbwa na choyo. Kesi siyo yangu mimi nasingiziwa, ina maana kweli jela naishia. Hivi ni kweli kila shahidi anapotea, anapotea kwenye safari ya msomi. Ni safari ya msomi.
Mimi nilikuwa najitetea pale, nilikuwa najitetea. Yule ndio jamaa alikuwa anaua. Kwa hiyo mimi wakati anataka kuniua mimi nikawa najitetea. Mmemwacha yeye, mnakuja kunikamata mimi. Nifungulie.
Unajua nakuonea huruma sana kijana, kwa sababu unatoa machozi mengi, unalalamika, wakati ushafika hapa utaratibu inabidi ufuatwe. Na wewe mwenyewe kabisa umekuta kwenye tukio la mauaji. Tumekukuta pale, tumekukamata, tumekuleta hapa. Kuwa mpole, tumalize hili swala. Na mimi nimekuja hapa, lengo langu ni kukusaidia wewe. Nataka tuzungumze, wewe uniambie ukweli ili tuone namna gani tunafanyaje, tunamaliza hili swala.
Mtazamaji, bado tuko eneo la tukio na tunaendelea pia kufuatilia kwa kina na kwa ukaribu zaidi ili tuweze kujua ni nini hasa chanzo cha mauaji ambayo yametokea hapa, kwa sababu sio tukio la kawaida na imekuwa ni kama ghafla kutokea mambo. Samahani dada, habari?
Habari mimi naona sio nzuri na hapa hata sielewi.
Kama unavyoona hapa kuna utepe na naona kama unataka kuelekea huku. Wewe ni mhusika wa hili eneo?
Yaani wewe umeona itoshi umekuja mpaka mtaani kwangu.
Sio kwamba nimekuja mtaani kwako. Mimi nimekuja kuelimisha kitu cha maana sana, sio kuokota makopo. Hivi unaipenda kazi ya kuokota makopo Gau?
Sasa mikia nini? Mzee sasa hivi mwenye kalala, mimi hapa ndo tafuta hela. Nikanunua mazagazaga huko bi mkubwa aje kupika, afu unakuja kuniambia mambo yako wewe vipi wewe?
Lakini afande, mimi si nimeshasema.
Bado ni mapema nikwambie. Utakaa, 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 utasota, tutaendelea kufanya upelelezi, utapoteza muda. Bora sema kwetu juu namna gani tunakusaidia. Sawa? Ila kama utaendelea kung'ang'ania kusema uongo, utaratibu basi utafuatwa na wewe utapata haki yako na atapata haki yake.
Mimi sina.
Kama ni ndani utakaa. Sawa?
Sasa sheria gani?
Shida ya kukusaidia kwa sababu hutaki kusema kweli na tumeweza kufikisha hapa.
Nyinyi mnataka kuniingiza mimi katika hatia. Mimi wakati mimi sijafanya hatia. Ina maana nyinyi huu ni mchezo ambao mmepanga na yule jamaa.
Ya, mi chumba changu ni cha pale, lakini pia nimemwona mume wangu amekamatwa hivi na mapolisi, yani mimi hapa nimechanganyikiwa, hata sijui nini kinatokea.
Subiri kwanza, wewe ni mke wa huyu mtu ambaye amekamatwa na polisi?
Ya, but sijui kwa nini amekamatwa, shida yake kwani ni nini?
Naomba nikuulize swali. Mume wako waga anakuwaga na tabia labda za fujo, vurugu ama mambo yoyote ambayo hayafai?
Yaani yule ni ana tabia tu ya kupanic. Hata juzi hapo usiku nilivyogombana ananiambia kwamba atakuja anichinje, yani alishika kisu, lakini pia hata silo sababu nikutania analalamika ameonewa, ameonewa. Sijajua chochote, nakutana hivi vitu, yani nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo alishawahi kukutishia mauaji pia?
Ya kunitishia leo kunitishia na mara nyingi ananitishia.
Unajua nicheleweshe. Yaani wewe angalia nichanganye.
Hivi Gau.
Vipi babu?
Nyinyi mnajua kama mimi sijaua, nyinyi mnafanya makusudi, mnanikandamiza. Mimi sijaua, nyinyi si mnaninyanyasa mimi, si mnanitesa mimi. Na Mungu hamnyimi mtu haki yake. Mungu atampa kila mtu haki yake, hata nyinyi hapo. Atawahukumu kwa hicho ambacho mnachokifanya.
Aha.
Yeah.
Basi nadhani kwa sababu kuna huu utepe ambao unazuia watu kuingia, labda ungejaribu kuulizia watu wengine ili wakupe utaratibu ni namna gani unaweza ukaingia.
Okay.
Mtazamaji, hali ndivyo kama ambavyo unaiona, watu ni wengi kweli kweli wanaendelea kumiminika eneo hili. Kwa hiyo endelea kukaa karibu na TV yako ili tuweze kukuletea update zote ambazo zinaendelea kutokea katika eneo hili hapa.
Jana sheria itafuata mkondo wake. Tulia, tumalizie shughuli yetu. Tuachie shughuli yetu, sawa? Kama tulivyofanya mwanzo, tuimalize. Tulia.
Kama sheria yenyewe ni hii, kama sheria yenyewe ni hii, sheria yenu ni kipofu. Hii sheria kipofu nyinyi. Na Mungu atawaonyesha, atawaua mmoja mmoja nyinyi.
Hivi ni kweli kila shahidi
Yaani mnamwacha mhalifu, mnakuja kuniua mimi.
Yaani nakwambia nitakuumiza yaani kwa kitambaa kwanza.
Gau.
Oh, nenda sehemu zako bwana. Ah, tunaharibiana bwana. Mimi unanichelewesha bwana.
Sawa, mimi naenda.
Ah. Wewe vipi bwana? Watu wanakata.
na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi.
Babe, najua muda mwingi unakaa peke yako nyumbani nini utoki. Lakini tumekuja sehemu kama hapa kwanza refresh your mind, then niweze kusikia nini unataka, nini hutaki. So muda mwingi nakuwa nakuacha nyumbani unajisikia mwenyewe mpweke. Ujisikie na amani wewe. Unajua kana nakupenda sana.
Kila siku nakuuliza mama yuko wapi? Na kwenye mwanga unaweka kiza, hivi kwa nini? Sio kwamba sitaki kukuuliza mama yako yuko wapi, ila kinachoniumiza jinsi alivyonisali
Wantafuta usiku wakati mimi nipo kwenye mchana.
Hivi nikikuuliza kama kaswali kidogo hivi unaweza kunijibu hapo? Nikuuliza hivi kitu gani ambacho kimekufanya kidogo nipe point mpaka ukawa na mimi hapa? Ukanipenda mimi. Nguvu zako sivyo? Ndio maana nilikuwa nakutaka, unajua ndio maana nilikuwa nakuprocess ili uwe katika maisha yangu. Sasa unajua kadri tunavyozidi kwenda, kadri ninavyoweza kukujua. Unajua maisha ambayo ulipitia nyuma sitaki tena kupitia kwangu. Mimi maisha niliyopitia nyuma na mimi nikaachana na sitaki kupitia kwako. Let's say unanipenda na kupenda. Na napenda mwanamke fighter. Na inabidi nikuboost ili uweze kufika pale unapotaka kufika.
Amekula mahindi na mayai, kalisha na lawama. Ndindi. Utamu wa embe dodo ulimenye ulie na wali.
Baba, mbona leo umechelewa?
Leo nimepigwa pombe nikapombeka. Wewe kwako unamjua Ndunje Zongo? Zongo leo kabutua. Zongo kaokota sijui hela, kadipiga pombe Zongo kazima.
Halafu baba,
Oh, umekula kwanza?
Lakini twende polepole, sawa? Sababu maisha ni polepole. Mtoto mzuri kwa yale mambo ulikuwa unapitia pia sitaki kupitisha tena, unaelewa? Sasa labda nikusikilize kitu gani unaweza kufanya ambacho kinaweza kukufanya wewe ukawa yule unayetaka kuwa wewe.
Wenzangu mimi
Nini tena
nimekula ndio.
Kama umekula baba.
Baba, usivute sigara. Sigara ni hatari kwa afya yako.
Unataka nivute bangi? Nivute pumzi au? Wacha, usivute sigara kwani sigara ndo
Hatari kwa afya yako baba.
afya yako ndo afya yako. Nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja alikuwa mkulima. Alima lima maboga, alima lima sijui nini, akasema so kalima eka 100 ili atusua kwa sababu mwaka huu mimi nalima. Na alilima,
Peke yake.
yaani yuko kapiga sijui nini, kakitua sijui kufanyaje, akafanyaje, alivyolima sikunguzi.
Baba.
Alivyolima akasema mimi sasa hivi kama ninachotaka nipande maboga ni
Unapenda mambo ya muziki?
Sana.
Ah, okay. Nzuri. Kama unapenda muziki unalipwa sasa hivi. Watu wengi wanapiga hela online wapi, digital performance na live performance mbalimbali nchi tofauti. Wewe unajua kuimba mwanangu? Au unitengeneza tu eh?
Napenda kuimba na Kweli.
Unajua kuimba. Sasa hizi hapa nikwambia nipe kidogo mistari miwili mitatu.
Nakupa.
Kweli? Utanipa chumbani. Yaani kidogo unanipa chumbani. Mimi nafurahi kwa sababu utakuwa unaniimbia mimi mwenyewe pia. Actually na mdogo wangu mmoja anajihusisha na mambo ya muziki. Nahisi nitakuconnect naye. Connect naye ili nione anakusaidiaje kwa sababu shemeji yako anaimba. Utaniimbia chumbani, utaniimbia chumbani. Kwa huko na utaimba chumbani.
Maboga akaota, Mungu kambariki. Kwenye juhudi ndo kuna Mungu. Subiri. Kwenye juhudi kuna Mungu. Mungu kambariki, maboga yamestawi. Yalivyokomaa. Si wakatoka wale nani wale ambao wanajenga huko wanakula. Wanajenga vijumba huko kwenye ukuta huko wanakula. Mchwa. Mchwa. Mchwa akaanza kula maboga.
Mtu anakula maboga.
Si anakula, mchwa sio maboga, mchwa anakula nyama.